Yeye ile ina yani haelewe kwamba kule akipanda na yeye zile hisa zake zinaongezeka, na ikishuka yeye hisa zake na yeye pia zinashuka. Kwa hiyo atarajie nini anaposikia hisa zimepanda, hisa zimeshuka?
Hisa zimeshuka. Asante, swali zuri sana. Tumesema hisa moja ya Jatu inaingia kwa bei ya awali ya shilingi 500. Tunavyozungumza hivi sasa hisa ziko sokoni. Hisa hizi zinafungwa rasmi mwezi wa 7 kwenye tarehe 15. Sasa hisa hii kwa bei ambayo umeingia nayo leo 500, ikishafika kwenye soko la hisa Dar es Salaam pale ikaingizwa kwenye soko la upili kwa ajili ya kwanza kufanya biashara, hisa ile itaanza kupanda. Itakapoanza kupanda hisa ile, maanake ni kwamba ile sasa itakuwa ni bei ya soko ambayo mimi siwezi nikaizuia. Umeelewa vizuri? Wala wewe huwezi ukaizuia kwa sababu ni soko linaonyesha uhitaji. Ni kama vile tunavyosema bwana, mahindi yamepanda bei. Yamepanda bei kutoka kwenye shilingi 500 mpaka shilingi 700. Sasa huwa kuna sababu za kupelekea kupanda bei. Sasa kwa upande wa hisa, ni vitu gani hasa vinapelekea hisa ile inakuwa inapanda ama inashuka? Kama nilivyosema, cha kwanza ni aina ya biashara ambayo kampuni husika inafanya, lakini cha pili ni namna kampuni inavyofanya katika masuala mazima ya kiutendaji, masuala mazima ya kiwekezaji, yani ufanisi wa kampuni katika mpango biashara na mpango kazi ambayo kampuni inafanya inapelekea hisa ile inakuwa na thamani, hisa ile inaonekana inaonekana ni tunu kwa sababu kila mmoja anahitaji ile hisa kuimiliki. Sasa wakati ambapo mtu anahitaji kuimiliki ile hisa, unakuta muda ule haipo tena kwa mikono ya Jatu, ipo kwenye mikono ya watu ambao tayari wamenunua leo kama tunavyozungumza. Sasa pale ndipo napelekea hisa ile inakuwa na thamani na inaanza kupanda. Kampuni imesema imeenda kufungua sijui tawi mkoa fulani, maana yake tayari uzalishaji unaanza kupanuka, faida inakuwa inaongezeka katika utendaji wa kampuni. Hisa inazidi kupata thamani.
Sawa sawa.
Kwa hisa inapopanda bei inampa faida yule aliyowekeza hisa yake, kwa sababu anaweza akaiuza ile hisa katika bei ambayo ni ya juu kuliko pale bei ya awali ambayo amenunua. Inaweza kaa 2000, inaweza kaa 3000. Basi mtu anasema niliingia kwa shilingi 500 hii hisa, sasa hivi hisa yangu imefika shilingi 2000. Mfano mzuri, tuliingiza hisa za wale wanahisa wa awali tarehe 23 kwa bei ya shilingi 420. Lakini kufikia mwezi wa 12 mwaka 2020 hisa ile ilifika mpaka 3900. Sasa unaona utofauti wa 420 mpaka 3900. Kwa hiyo unaanza kuona sasa ile thamani ya hisa yako ndani ya Jatu. Sasa hii ndio tunasema kwamba hisa ni biashara. Hisa ukiweka inakuwezesha wewe kupata pesa zaidi ya kuweza kufanya uwekezaji katika biashara yako.
Sawa sawa.
Unajua mwanamke ni injini, eh? Niambie injini yangu.
Na
Kwanza Jatu, asilimia kubwa wanawake tuna wathamini sana na tumewapa kipaumbele sana kwa asilimia kubwa. Sasa tukirudi kwenye masuala ya hisa, hisa ya kampuni ya umma, sifa kubwa ya hisa kampuni ya umma inahamishika. Hicho cha kwanza. Manake unapotaka kutoka muda wowote na kuchukua mtaji wako wote unaruhusiwa na hakuna kizuizi chochote na hakuna masharti yoyote. Na ndio maana unapopeleka kampuni ya umma sokoni, masharti makubwa ambayo mamlaka inahitaji uonyeshe kwenye ile katiba ya kampuni kwamba kuna vipengele vinavyoonyesha uhuru wa mtu kuingia na kutoka muda wowote na saa yoyote pale atakaposema sasa nimechoka, nataka nimpe mwanangu arithi ama nataka nimpe baba, alafu mimi niende Marekani niende nikapumzike.
Na kutoka. Sawa sawa.
Hiyo ndio moja ya sifa kubwa ya kampuni ya umma tofauti na kampuni binafsi. Kampuni binafsi ni lazima mkae vikao, mwanze kushauriana, mpe fulani, usimpe fulani. Umma sheria hairuhusu, na ikionekana hivyo, hiyo kampuni moja kwa moja haiwezi karuhusiwa kuwa ni kampuni ya umma, itafungiwa mara moja na mamlaka, kwa sababu walisema lazima katiba na kanuni zote za kampuni zionyeshe uhuru wa huyu mwanamke akiingia leo na shilingi 5,000 yake tunavyosema ya kununua hisa inatosha. Lakini kesho akasema nataka nichukue faida iliyopatikana na 5,000 yangu nitoke, sitaki tena kuimiliki kampuni ya Jatu. Anamtafuta dalali wa soko la hisa la Dar es Salaam, anamwambia nauza hisa zangu hizo ziko sokoni, nitafutie mteja. Atakapoziingiza sokoni yule dalali, atakuja mtu ataweka oda, akizinunua basi taarifa zote zinahamia kwa yule aliyenunua, yule anapata fedha yake kwenye akaunti yake ya benki, alafu anaenda anafanya mambo yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usalama unakuwa ni mkubwa. Lakini tukiacha tu masuala ya kutoka, pia tunakaguliwa na mamlaka, kwa sababu moja ya taratibu za makampuni ambayo yanaenda kushirikisha umma, fedha ya umma ni lazima uishike kwa adabu na hekima na busara, kwa sababu umma unategemea uone unarejesha nini kile ulichoichukua kwao. Na ndio maana tunasema kitendo cha kuleta kampuni kwenye umma ni kwamba tumeona yanayofanywa na kampuni ya Jatu yanagusa maisha ya kila Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hichi kilichozaliwa katika nchi yetu basi kimguse Mamamia, kimguse kijana, kimguse msomi ambaye yuko vioni, lakini hata yule mtu ambaye ni mfanyakazi, ni mstaafu, basi Jatu iwe ni sehemu sahihi akiweka hisa yake.
Basi aone na thamani ya ile hisa. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kifanyike ni kwamba kampuni isimamie maono na malengo, vision and mission ya kampuni, kuhakikisha kwamba kile ambacho inachokisema katika kukifanya basi kisimamiwe katika ile misingi, na ndio maana tunasimamiwa na mamlaka ya serikali ili kuhakikisha kwamba fedha ya Mtanzania iliyowekezwa ndani ya Jatu ipo sehemu sahihi na salama. Kwa hiyo Mamamia nimtoe hofu, nimwambie tu Jatu tumeshaanza, tuko katika kupanua uwekezaji. Ndio maana leo tumemfikia sasa yule Mamamia ambaye hakuwahi kuisikia hisa na wala hana elimu zaidi kuhusu hisa. Tunamwambia hisa ni mali, hisa ni dhamana, hisa ni zaidi ya uwekezaji. Tunasema kwa dunia ya sasa, wacha fedha ikufanyie kazi, sio wewe kuhangaika kutwa nzima unaifanyia fedha kazi.
Na ndio uzuri mwingine wa hisa, yani uwekezaji ambao yani it's guaranteed hata miaka 70 huko unakuendelea utakuwa unakula shushu tu.
Kabisa. Ipo. Ipo.
Lakini rekodi yenu ikoje? Jikange mwenyewe hapa. Rekodi yenu ikoje? Kwa sababu bwana hamna excuse kwamba ikifika wakati wa kupewa gawio mnatoa gawio au ndo mnaleta mambo yenu ya excuse.
Gawio.
Maana ya mambo wengine walishapitia huko nyuma na hawana hamna hisa. Sasa wewe jikange mwenyewe hapa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Niseme mwaka 2017 kwenye mkutano wetu mkuu wa kwanza tulitoa gawio la faida kwa wanahisa wetu. Mwaka 2014 pia tumetoa gawio. Kwa hiyo gawio sisi tunatoa, na sio kwamba tunasema kwamba tunachokizungumza hapa ni hadithi. Lakini pia kuna mahesabu ya kila mwaka. Haya mahesabu lazima mkae na wanahisa, alafu mkisha kaa nao muyasome, mkisha yasoma mtamke aina ya mtamke kilichopatikana na ni kiasi gani, alafu mseme mnagawana kulingana na, manake lazima nikwambie ukweli. Katika masuala mazima ya kuwekeza kwenye hisa, wanasema uwekezaji wako wewe utakavyokuwa mkubwa ama wakati ama wa chini, pia unakupa kulingana na wajibu na haki, kulingana na nini na namna ulivyowekeza. Ndio maana tukasema tunakuja na buku tano kwa Mamamia, lakini kuna mamia mwingine akasema mimi nakuja na milioni 50.
Sawa sawa.
Haya pia naye anaruhusiwa. Kwa hiyo wewe ambaye una zaidi ya buku tano ama una buku tano ni kianzio, kwa sababu tunasema kuwekeza si lazima uwe na mamilioni ya fedha. Haba na haba hujaza kibaba.
Kibaba.
Kwa hiyo Mamamia anayenisikia, wapo wale ambao wanaanza, lakini kuna wale ambao walishaanza, wote tunawafia kila mmoja ili waimiliki kampuni hii, na kila mmoja ambaye atawekeza kwenye hisa hii. Labda tu nisiseme sana kwa sababu wanasema wengi tunataka tuone vitendo bila maneno.
Ndio, ndio, maneno yanachosha unajua.
Sasa vitendo vipo ndani ya Jatu, kwa hiyo utaviona ukishaingia ndani ya Jatu, ama kama una ndugu na jamaa rafiki huko mikoani ambapo tunafanya shughuli zetu, ama walishaingia ama wana hisa ya Jatu, wawaulize tu, bwana wewe una hisa ya Jatu, hebu tuambie hii hisa ya Jatu ipoje? Maanake tuliingia vizuri na sasa tunavyozungumza hisa hii ina uhitaji mkubwa, ndio maana tumeamua kuwaletea Watanzania wote wa kila aina na kila rika. Ndio maana tukasema kina mama ndio watu ambao tunasema wakiwezeshwa wanaweza kweli. Kwa hiyo tumewaletea fursa ili waikamate, na hii ni ya kwenu kweli kweli.
Ndio, ndio, awamu ya 6 ya kwetu hii.
Kwa hiyo
Sawa, katika kuelekea kuhitimisha tuiongelee
Buku tano inatosha ni kampeni imeanza rasmi toka tarehe 1 mwezi wa 6, na kama nilivyosema mwezi wa 7 kwenye tarehe 15 hapo kampeni itasitishwa rasmi. Hii buku tano inatosha nimesema ni kwamba kwa kutumia shilingi 5,000 yako tu, ewe Mtanzania, ewe Mamamia unanisikiliza, unaimiliki kampuni ya Jatu kwa kuanza na hisa 10. Baada ya kuanza kuchukua hizi hisa zako 10, maana yake ni kwamba tayari unakuwa unapata fursa sasa za kuweza kuangalia, je, hisa hii inakuja kunifanyia vitu gani? Ndio hivyo nimezungumza faida za nini? Za hisa. Lakini hii hisa sasa ya buku tano unaipata wapi? Sasa hivi tunasema ukitembelea matawi yote ya NMB Bank popote ulipo unapata hisa ya Jatu PLC. Ukitembelea mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam unapata hisa ya Jatu PLC. Ukitembelea benki ya DCB unaipata hisa ya Jatu PLC. Lakini ofisi za Jatu ambazo zipo kikanda na ofisi kuu ambazo ziko pale hapo Posta PSSF House unapata hizi hisa za Jatu. Lakini pia kuna wengine wanahitaji kupiga simu na kupata maelezo zaidi. Tuna namba ya simu ambayo ni ya ofisi ambayo ni 0758 0758 39 67 67.
Anasikika.
Unanisikia vizuri eh? Yes. Kwa hiyo hiyo namba ninairudia tena ni 0758 39 67 67. Utapata maelekezo namna ya kuweza kumiliki hisa hizi na thamani ya hisa yako ya Jatu. Na tunasema buku tano inatosha kwa Mamia na kuipa thamani kubwa katika karne ya sasa.
ndugu.
Ya masoko na dhamana, huwa unapotaka kuingiza hisa sokoni lazima utengeneze kitu kinachoitwa valuation report, thamani ya hisa ya Jatu Pale inapoingia kwa mara ya kwanza wanasema ni shilingi 500 kwa kila umma kuanza kuingia kwa bei hiyo. Lakini ukishainunua sasa kwa 500, kadri utakavyonunua zile hisa zako zikishaingia kwenye soko la upili, soko la hisa Dar es Salaam, pale zimeingizwa kwenye soko la dunia. Manake pale inakuwa sasa haipo kwenye kampuni ya Jatu, wala ile bei uliyoingia nayo haipo kwenye upande wa Madam Rita hapa. Kwa hiyo inakuwa inaamliwa na soko. Kwa hiyo soko ndo linaamua bei hii ibaki hapa ilipo ama iende zaidi. Lakini pia na ufanisi wa kampuni unaamua bei ya hisa kuwa na mvuto ama hisa ile isiwe na mvuto. Kwa kampuni inavyofanya vizuri, inavyotengeneza faida kubwa na inavyorudisha marejesho na kulipa magawio kwa wanahisa, ndipo inaipa thamani hisa ile na kupanda na kufika mpaka shilingi 3,000 ama 5,000 kama unavyosikia mamlaka inasema hisa ya kampuni fulani inafanya vizuri, hisa ya kampuni fulani imeshuka kidogo. Sasa kupanda na kushuka ndio tunasema biashara nzuri lazima iweze kuendana na soko linataka nini, ili anayetaka kununua basi aiweze kuinunua, sio hisa iende ifike mpaka 500,000 alafu wewe ushindwe hata kuinunua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuja kubalance soko. Kikubwa tu watu waelewe, unaingia hasara unapouza hisa kama utaamua kuuza kwenye bei ya chini, lakini kama sokoni bei iko juu unaiuza kulingana na bei iliyoko juu. Kwa hiyo kama hisa moja umenunua kwa 500 ikafika shilingi 3,000, maana ni kwamba hata ukiuza shilingi 2,000 bado una faida. Ukiuza 1,500 bado una faida. Lakini ukaona hisa imekuja shilingi 200, wewe ulinunua na 500, unauza kwa 200, maana umeamua kuiuza kwenye hasara, lakini hisa haina hasara kwa sababu inachoamua ni soko na utendaji wa kampuni uliotukuka na aina ya biashara unayofanywa na kampuni.
Sawa sawa.
Kama tunavyosema kilimo ndio uti wa mgongo.